Mtazamaji, watu wengi katika jamii nchini hawana tabia ya mwamko wa kwenda hospitalini kuchunguza afya zao hadi pale inapotokea maumivu makali au dalili zote zinazowakera. Kipindi cha Afya Jamii ambacho kuelimisha mambo mbalimbali yahusuyo afya yako, leo tunaangazia magonjwa ya fizi kwa wenye umri mkubwa, tatizo ambalo linasemekana linaathiri sana afya ya mwili wako. Mtaalamu ni Dr. Josephat Bakega, bingwa wa afya ya kinywa na meno kutoka Chama cha Wataalamu wa Meno Tanzania.
Leo tutakwenda kuangalia magonjwa yanayowasumbua wazee ya kinywa na meno, na ugonjwa ambao tutakwenda kuongelea ni ugonjwa wa fizi. Ugonjwa wa fizi ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria ambao hutokana na kutopiga mswaki vizuri, ukaacha mabaki ya vyakula ambao bakteria wanashambulia na kutoa zile sumu ambazo zinakwenda kuharibu fizi.
Nashukuru sana kwa maelezo yako, lakini pia kwa mtu wa kawaida atawezaje kugundua dalili za ugonjwa wa fizi katika kinywa cha mwenye tatizo hilo?
Dalili za magonjwa ya fizi, kwanza, una mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya fizi, unakuta fizi zake zimevimba, zinakuwa nyekundu zaidi kupita wekundu wa kawaida wa fizi, zinatoka damu kirahisi, hasa anapokuwa anapiga mswaki, anaona damu zinatoka. Dalili nyingine unaweza ukakuta kama ugonjwa umeendelea sana, unakuta meno yanatingishika na kutoa harufu mbaya mdomoni. Mfano wa dalili za magonjwa ya fizi: fizi kuvimba, kuwa nyekundu sana kupita wekundu wa kawaida, kutoka damu kirahisi mtu anapopiga mswaki, na ufizi kushuka, yani ile mzizi wa jino kuonekana kwa sababu bakteria wanakuwa wamekula ile fizi, wameacha mzizi wazi. Mzizi wa jino unaonekana kama hivi. Hizi zote ni dalili za magonjwa ya fizi. Kwa mfano wa magonjwa ya dalili ya fizi, unakuta mtu ule uchafu umekaa kwenye meno mpaka umekuwa mgumu na unasababisha fizi kushuka chini mpaka unakuta mizizi ya meno inaonekana, fizi zinavimba. Huyu mtu hata akipiga mswaki atatoka damu kirahisi sana. Haya meno anaweza kuyatingisha, haya meno yanatingishika yenyewe kwa sababu unakuta ili gamba gumu ni muunganiko wa bakteria na uchafu ambao linaendelea kushuka, linakula zile fizi ambazo zinashikilia jino. Matokeo yake haya meno unakuta yanalegea. Kwa mfano, hii picha inaonyesha jinsi gani fizi ilivyoshuka na kuacha mizizi ya jino ikionekana. Kwenye picha hii tunaona kabisa kwamba haya meno yanatingishika, na sababu kubwa ni ule uchafu mgumu uliogandia kwenye meno umekwenda umekula mpaka mfupa. Matokeo yake haya meno yanaonekana yakielea kinywani, na watu wengi unaweza ukakuta meno yao yametoka ni kwa sababu ya hivi vitu. Meno yanakuwa yanalegea kinywani, akiguswa tu kidogo meno yote yanadondoka chini, lakini ukija kuangalia unakuta gamba gumu limeshakula mfupa, meno yako kinywani yanalegea tu, yanatingishika sana. Na hii ni picha ya x-ray inaonyesha kabisa kwamba mfupa ulitakiwa uwe mpaka hapa, lakini umelika mpaka huko hapa, fizi yote inaonekana. Kwa hiyo jino hili lazima litatingishika tu.
Pengine utuambie ni maradhi gani yapo ambayo ni miongoni mwa magonjwa yanayowasumbua watu wenye umri mkubwa ama wazee. Kisababishi cha wazee hawa kupata magonjwa ya fizi ni nini?
Wazee wanapata sana magonjwa ya fizi kwa sababu nyingi. Kwanza kabisa, katika ujana wao wanakuta hawakuzingatia sana usafi wa kinywa, usafishaji mzuri wa meno haukufanyika. Kwa hiyo matokeo yake unakuta yale mabaki ya chakula na bakteria yanaendelea ku accumulate kwenye jino siku hadi siku. Sasa wanapofika uzee inakuwa ni rahisi kwao kuugua au kupata ugonjwa wa fizi. Na wazee wapo kwenye nafasi kubwa sana ya kupata magonjwa ya fizi kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, wazee ukiangalia umri wao umekwenda, maana yake ni kwamba kinga ya mwili wao imeshuka. Kwa hiyo yale magonjwa ambao yalikuwa yangeweza kumpata kwenye ujana wake inakuwa ni ngumu sana magonjwa ya fizi, kwa sababu kinga inakuwa bado iko juu. Kwa hiyo kushuka kwa kinga kunasababisha sana wazee kupata magonjwa haya.
Lakini je, wazee hawa ambao tunaongelea hapa wanaweza kuwa na magonjwa mengine mbalimbali, yani mbali na magonjwa ya fizi?
Wazee wanakuwa wana magonjwa mengine, kwa mfano kisukari au shinikizo la damu.
Haya magonjwa yote yanaleta madhara kinywani. Matokeo yake yanasaidia kufanya bakteria aweze kushambulia fizi na kuleta hatari kwa wazee. Sababu nyingine ni madawa wanaokuwa wanatumia katika kutibu yale magonjwa mengine walionayo, yanakuwa na madhara kinywani, yanaweza akasababisha kinywa kisiweze kuzalisha au kisiweze kutoa mate ya kutosha, ambayo mate kama tunavyojua yanakuwa na vitu ambavyo vinapambana na bakteria au inakuwa na uwezo wa kusafisha. Unapokuwa umekula chakula, badala ya kubaki mdomoni yale mabaki, kwa sababu unakuwa na utoaji wa mate ambao ulio bora au ulio mzuri, kile chakula na uchafu vinakuwa vinasafisha meno kwa hivyo. Lakini kwa mzee, kwa sababu ya yale madawa yanakuwa na madhara kwenye kinywa, unakuta hata uzalishaji wa mate mdomoni unapungua. Kwa hiyo bakteria wanaweza kushambulia fizi kirahisi zaidi.
Lakini umri na nguvu kukosekana kunaweza kuwa ndio sababu za wao kushindwa kufanyia usafi vinywa vyao.
Pia wazee kama tunavyofahamu, unakuta nguvu zimeshawaishia. Kwa hiyo ile kupiga mswaki kwa wakati au kupiga mswaki vizuri, unakuta ile skills tena imesha kuisha. Kwa hiyo unakuta mzee vyakula anakula, lakini hata akipiga mswaki atoi vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la watu wanaokaa nao kumuongoza au kumsaidia.
Inachangiaje wazee na familia inayozunguka kutokumudu gharama za matibabu? Na wafikiri wewe na kitaalamu zaidi.
Wazee kiuchumi, unakuta uchumi kidogo unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo hata kwenda hospitali kufanya zile dental visit au kwenda kufanya ukaguzi wa kinywa na meno, unakuta tena mzee haendi hospitalini, au anaweza kawa na tatizo dogo, anasema kwamba kwa sababu hii tatizo alimuui au alifanya nini. Kwa hiyo unakuta anaacha kwenda hospitalini, tatizo linakuwa dogo tu, labda lilianza jino kidogo lina nani linatoa damu, haendi hospitalini kwa sababu ya kipato kinakuwa kidogo, au unakuta familia haimpi ushirikiano wa kutosha kumsaidia kumpeleka hospitalini, haendi tena. Kwa hiyo hizo zote sababu zinachangia kwa wazee kupata magonjwa ya fizi kuwashambuliwa kwa kasi zaidi. Kwa mfano, unakuta labda kipato chao kiko chini sana, anakuwa hawezi kugharamikia gharama labda za usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hospitali ilipo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuta mzee vinamfanya haendelee kubaki nyumbani wakati fizi zake zinatoa damu, wakati mdomo wake unatoa harufu, na unakuta familia imemwacha, familia haimsapoti kwa njia moja au nyingine. Hivyo vitu vyote vinapelekea mzee kuto kwenda hospitalini kufanya check up.
Kuna vichochezi vyovyote vya magonjwa ya fizi, na kama vipo ni vipi hivyo?
Vichochezi vya magonjwa ya fizi ni kama ifuatavyo. Unakuta kwa mfano uvutaji sigara. Uvutaji sigara unachangia kwa asilimia kubwa sana mtu kupata magonjwa ya fizi kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, unakuta sigara inapunguza kinga ya mwili. Matokeo yake wale bakteria wabaya wanashambulia fizi kirahisi kwa sababu sigara au utumiaji wa tumbaku aina yoyote ile, iwe ugoro, iwe sigara, vyote vinachangia kwa asilimia kubwa kuambukiza au kusababisha ugonjwa wa fizi kutokea. Sababu nyingine ni magonjwa kama ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unasababisha mabadiliko moja kwa moja kwenye fizi. Unakuta kinywa hakiwezi kuzalisha mate ya kutosha. Kwa hiyo mabaki ya vyakula yale yanapokuwa mdomoni yanashindwa kustolewa na mate, au mate yanakuwa na kinga ambayo yanapambana na bakteria wabaya ambao wanaharibu fizi. Sasa mtu anapokuwa anaumwa ugonjwa wa kisukari, unakuta hivyo vitu vyote havifanyiki, mate hayazalishwi ya kutosha, kwa hiyo na bakteria wanashamiri kinywani na ule uchafu unabaki kinywani, hauondoki kwenye meno. Matokeo yake magonjwa inakuwa ni rahisi kutokea ya fizi.
Kama mgonjwa ana tatizo la kisukari na akashindwa kufuata masharti, nini kinaweza kumtokea mtu huyo?
Ugonjwa wa kisukari ambao mgonjwa ameshindwa kucontrol, ambaye hafati masharti aliyopewa na daktari wake, mara nyingi unakuta sukari iko juu. Kwa hiyo sukari inapokuwa juu inasababisha usukari kwenye mishipa ya damu ya fizi.
ambapo inasababisha wale bakteria wabaya waweze kushamili sana kwa sababu sukari iko juu. Matokeo yake fizi zinashambuliwa kirahisi, na sukari ambayo mgonjwa ameshindwa kuicontrol inaenda kuharibu tezi zinazozalisha mate. Matokeo yake yale mate tunajua faida zake ni katika kusafisha mabaki ya vyakula. Mate yanakuwa na kinga za mwili ambazo zinapambana wale bakteria ambao wanapokuwa mdomoni.
Kisukari kikishindwa kuwa katika kiwango kinachotakiwa, nini kinaweza kumtokea katika upande wa fizi?
Sasa kile kisukari ambacho kimeshindwa kuwa katika kiwango chake kinachotakiwa kinaenda kuharibu zile tezi zinazotoa mate. Matokeo yake bakteria wanashamili sana kwa sababu yale mate yanakuwa hayaji ya kutosha kinywani.
Watu wazima au wazee wanawezaje kujikinga na magonjwa haya fizi?
Namna ya kujikinga au kuzuia magonjwa ya fizi. Hakikisha unazingatia usafi wa kinywa na meno vizuri. Je, utazingatiaje usafi wa kinywa na meno vizuri? Kwanza kabisa inabidi tuangalie upigaji mswaki. Upigaji mswaki lazima uwe wa mpangilio ulio bora ambao utahakikisha unasafisha meno yote yaliyoko kinywani. Kama utaanza na taya la juu, unasafisha sehemu ya nje yote, ya ndani, sehemu ya kutafunia, ndipo unahamia taya la chini. Unasafisha vile vile sehemu ya nje, sehemu ya kutafunia, taya la ndani, sehemu ya ndani. Ukimaliza hapo sasa, angalau kwa siku utumie ule uzi wa kusafisha katikati ya jino angalau mara moja. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umezingatia usafi wa kinywa na meno vizuri, na hapo utakuwa unaweza kujikinga ipasavyo na magonjwa ya fizi. Njia nyingine ya kujikinga na magonjwa ya fizi ambayo watu wengi hawaizingatii lakini inafanya kazi vizuri, wanasema angalau kwa mwaka hudhuria kliniki ya meno ufanye ukaguzi wako mara mbili kwa mwaka. Hata Shirika la Afya Duniani WHO linasisitiza kuhudhuria kwenye kliniki ya meno walau mara mbili kwa mwaka kufanya uchunguzi au ukaguzi wa afya ya kinywa chako pamoja na meno.
Kwenye magonjwa ya fizi, madhara gani yanaweza kuwapata?
Mtu anapokuwa na magonjwa ya fizi, moja kwa moja umpelekea kushindwa kula. Matokeo yake atazoofika kwa sababu itakuwa ni ngumu kwake kutafuna, atazoofika mwili. Pia magonjwa ya fizi husababisha harufu mbaya mdomoni. Mtu kushindwa, harufu mbaya mdomoni umpelekea mtu kushindwa kuongea, kwa sababu ile harufu anapokuwa anaongea harufu inakuwa inatoka mbaya. Kwa hiyo unakuta inamfanya anashindwa kuongea mbele ya watu. Hiyo yote umpelekea mtu kushindwa kujiamini.
Daktari, pengine kuna mahusiano gani au mahusiano yanachukua nafasi gani katika afya ya kinywa na meno, hasa upande wa harufu mbaya?
Na harufu mbaya mdomoni hupelekea hata mahusiano ya baina ya mke na mume kuvunjika, kwa sababu unapokuwa unatoa harufu mdomoni, mwenza wako hawezi kukusogelea, unakuwa unanuka. Kwa hiyo hupelekea madhara makubwa sana kwenye familia kama kuvunjika ndoa. Madhara mengine ambayo ni makubwa zaidi, mtu anaweza akapata mgonjwa wa fizi, anaweza akapata majipu mdomoni, ambayo unakuta ile infection ikaenda moja kwa moja mpaka kwenye moyo, ikaharibu moyo, au wale bakteria wakaenda mpaka kichwani wakasababisha madhara makubwa.
Turejee katika tafiti sasa. Tafiti zilizokwisha kufanyiwa na kufanyika zinaeleza uhusiano gani kati ya magonjwa mbalimbali na magonjwa ya fizi?
Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya magonjwa ya fizi na magonjwa ya moyo, magonjwa ya kiharusi, pneumonia pamoja na kisukari. Kwa hiyo unapokuwa na magonjwa ya fizi una nafasi kubwa sana ya kupata madhara makubwa yatokanayo na haya magonjwa niliyoyataja. Magonjwa ya fizi husababisha meno kulegea na kung'oka.
Hivyo mtu kuwa kibogoyo, kutokuwa na meno mdomoni, kuzidi kuongeza tatizo la ulaji na kudhoofika mwili kuwa kwa kasi zaidi.
Unaipa ushauri gani jamii na hasa wazee kuhusiana na magonjwa ya fizi yanayoweza kuwapata?
Matibabu ya magonjwa ya fizi yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujikinga na yale yote ambayo yanachochea magonjwa ya fizi kushika kasi. Kwa mfano, kuacha tabia ya utumiaji wa sigara pamoja na tumbaku. Mtu mwenye magonjwa ya kisukari aende akatibiwe ili sukari yake iwe katika kiwango kinachokubalika. Sehemu ya pili, itabidi mgonjwa huyo aende hospitalini atolewe ule uchafu unaokuwa umeganda ambao ndio chanzo kikubwa cha kufanya upigaji mswaki usiwe bora au unaosababisha mabaki ya vyakula kutokea mdomoni. Lazima aende akatolewe ule ugaga, gamba gumu lililogandiana kwenye meno. Kama fizi yake imeweza kushuka sana mpaka mizizi ya meno inaonekana, basi atafanyiwa sajali ambayo inaweza kuotesha fizi zikarudi kwenye sehemu yake. Sehemu ya tatu, tutahakikisha kwamba anaweza kufata njia zilizo sahihi za upigaji mswaki, kuhakikisha anapokuwa anasafisha kinywa kwa mpangilio ulio bora, kutumia uzi kusafisha katikati ya kinywa ili yale mabaki ya vyakula na bakteria yasiweze kubaki kwenye meno na ugonjwa kujirudia.
Mwisho daktari, unaipa ushauri gani jamii na hasa wazee kuhusiana na magonjwa ya fizi yanayoweza kuwapata?
Ndugu watazamaji, ushauri wangu katika kuzuia magonjwa ya fizi yanayowapata wazee ni kama ifuatavyo. Wazee walio wengi unakuta upigaji mswaki wao sio ulio wa mpangilio. Unakuta wanasumbuliwa na vitu vingi au wanakuwa wavivu. Kwa hiyo mimi nawashauri wanafamilia wanaoishi na wazee wahakikishe wanawasimamia wazee au wanawasaidia wazee katika upigaji mswaki kwa mpangilio ulio bora. Pia kuhakikisha wanawapeleka hospitali wafanye uchunguzi wa afya kiujumla, kama wana magonjwa mengine yaweze kutibiwa, na pia wafanye uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Tatu, kuzingatia lishe bora ambayo itawapa afya nzuri ya miili yao pamoja na afya ya kinywa kiujumla.
Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Magonjwa ya fizi na meno ni chanzo kikuu cha upotevu wa meno kwa watu wenye umri mkubwa au wazee. Ikiwa magonjwa haya ya fizi yatagundulika mapema, yanatibika vizuri na kuepusha madhara. Safisha meno kwa kupiga mswaki mara mbili kwa siku, matumizi ya nyuzi safishi, kumwona mtaalamu wa afya na kinywa na meno angalau mara mbili kwa mwaka. Hivyo kutasaidia kuepusha madhara ya magonjwa ya fizi. Mtaalamu ni Dr. Josephat Bakega, amesema mengi, hivyo ni muhimu kuzingatia ushauri wake bure. Hadi wiki ijayo, muda na wakati kama ilivyokuwa leo, dondoo ya wiki ya afya inafuata. ITV.
Umuhimu wa unyonyeshaji kwa watoto wa chini ya miezi 6 ni muhimu sana kwa sababu maziwa ya mama yana virutubisho vinavyoweza kumsaidia mtoto ukuaji mzuri wa akili na maendeleo yake kwa ujumla. Lakini pia maziwa ya mama yana virutubisho vinavyoweza saidia mtoto akue katika hali ya lishe ikiwa nzuri, ili asije akapata na udumavu wa akili na wa mwili. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 ni wiki ya unyonyeshaji Katika dunia nzima na hapa Tanzania pia tunaadhimisha. Kauli mbiu unyonyeshaji ni ufunguo wa maendeleo endelevu.
Ujumbe huu unaletwa kwenu kwa ushirikiano wa ITV Radio 1 na Hospitali ya Taifa Muhimbili.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.